Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2021 na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Karibu ni kufahamishe taarifa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za kwanza kabisa za magazeti yetu. Niko na gazeti Mwananchi mkononi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na habari za michezo na burudani gazeti Mwanaspoti. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa kabisa ni habari ya masikitiko. Mwanzo mwisho wa Seif Sharif imeandikwa hivyo, na ni safari ya mwisho ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad mwenye umri wa miaka 77. Imefika safari yake. Alizaliwa mwaka 1943 na ametutoka mwaka 2021. Kuna habari hapa, habari picha akitabasamu, lakini ndo hatunaye tena. Lakini pia kuna toleo maalum leo kwenye gazeti Mwananchi, utakutana nalo, usichokijua kuhusu historia ya maisha yake. Maalim Seif ni siasa na historia ya Zanzibari. Simanzi, vilio vya tanda kila kona, Dr. Mwinyi akitangaza kifo chake. Lakini JPM Zitto wamlilia, huku Lipumba akifichua siri nzito tangu chuoni. Hii ndo kauli yake ya mwisho kwa gazeti la Mwananchi, unakutana nayo kwenye ukurasa wa gazeti Mwananchi siku ya leo. Lakini pigo lingine, Balozi Kijazi naye afariki dunia. Habari nyingine ya kusikitisha hii inapatikana ukurasa wa 4. Yani ni masikitiko kiukweli, unasoma habari hizi lakini haujisikii vizuri kabisa. Tanzania, Mungu aendelee kutukumbuka. Gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza ni habari hiyo hiyo. Mwisho wa Seif kuanzia mwaka 1943 mpaka 2021. Kuna masikitiko kwa baadhi ya viongozi na kauli ambazo wamezitaja. Tukianza na kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli amezungumza, Mheshimiwa Rais wa Zanzibari Mwinyi amezungumza, lakini pia Zitto Kabwe kutoka ACT Wazalendo naye amezungumza pia. Iko Taifa ukurasa wa 3 kuhusiana na katibu mkuu Balozi Kijazi naye ametutoka katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma. Hatunaye tena. Upande wa gazeti Thecitizen, masikitiko kabisa. Lakini tutazame habari za michezo na burudani pia. Tuko na gazeti Mwanaspoti, habari za michezo pamoja na burudani. Ukurasa wa kwanza, Yanga 3 Kagera 3, hesabu za ibeba Yanga. Huyo Mukoko ni balaa, lakini 2 safi zinawahusu. Maalim inshallah tutaonana, imeandikwa hivyo. Lakini Samatta Msuva watusua kivipi, nakala yako muhimu. Mourinho katafutiwa watu huko, ni watu gani? Basi jipatie nakala yako. Lakini kuhusiana na VPL leo Azam wanacheza na Mbeya City saa 1 kamili za usiku uwanja wa Azam Complex. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Asubuhi njema.